Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na hii familia. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Regina na huyu mdogo wake anakwenda kwa jina la Serena. Ni ndugu ambao wanapendana kinoma noma. Na siku ya leo Serena alikuwa akimtakia bahati njema dada yake, kwani siku ya leo alikuwa akienda kutafuta kazi. Na ni ndugu ambao wanapendana barabara. Lakini huwezi kuamini ni kwamba siku ya leo haikuwa bahati njema kwa Regina, kwani kila sehemu ambayo alikuwa akienda kuomba kazi alikuwa akikosa. Yani kazunguka mitaa yote, sijui Kinondoni, sijui Kinyerezi, sijui Kimanga, yani kila kona bidada alikuwa ameshazunguka, lakini mwisho wa siku alikosa kazi na alirudi nyumbani, na ilikuwa ni huzuni tu, kwa sababu huyu bidada amekuwa akijaribu kila kona kuweza kutafuta kazi, lakini amekuwa akikosa. Lakini mdogo wake alikuwa akimtia moyo kwamba one day yes, kila kitu kitakuwa apeche alolo, yani mambo yatakuwa chikopa. Na huwezi kuamini ni kwamba siku ya leo bidada kapata nafasi kwenye hii kampuni, na hii kampuni ni kampuni ya fashion. Kama unavyoelewa ni kwamba kampuni ya fashion kazi yao ni kuweza kutengeneza na kuweza kudesign mavazi ya aina mpya, kuweza kuhakikisha kwamba wana design na kuweza kuyaingiza sokoni. So bosi kaweza kumwambia bidada kitu ambacho anatakiwa aweze kukifanya, inabidi ende akadesign mavazi kadha wa kadha mapya ambayo haijawahi kuonekana, lakini yawe na mtindo ambao watu wengi wataupenda na mtindo ambao watu wengi watapendelea. Hiyo ndio ilikuwa kama interview ya mtoto wa kike, kwamba inatakiwa aende akaandae mavazi ambayo yatakuwa ni ya tofauti na yatakuwa ni ya kuvutia kwa kila mtu ambaye atakuwa akiyatazama, kwani bidada professional yake alikuwa amesomea masuala ya fashion. Huwezi kuamini ni kwamba mtoto wa kike baada ya kuweza kufika home maskani, kazi ambayo alikuwa nayo ni kuweza kuhakikisha kwamba ana design michoro ya mavazi ambayo yatakuwa ni ya tofauti. Na baada ya kuweza kufanya hivyo, alikuwa akitafuta fundi bora ambaye ataweza kumsaidia kuweza kushona mavazi ambayo yatasaidia yeye kwenye interview yake. Na mdogo wake akawa anamwelekeza mtu ambaye atakuwa ni bora zaidi, anaweza kumsaidia dada yake kwenye masuala mazima ya mashono ya yale mavazi ambayo bidada alikuwa ameyachola kwenye michoro yake. Lakini issue ilikuwa ni kwamba mtu ambaye walikuwa wakimtafuta alikuwa hapatikani, kila wakimpigia lakini mshikaji hapatikani. Lakini ndugu yake alimshauri kwamba kitu cha kufanya inabidi ende amfate maskani kwake, yani waweze kumfuatia mpaka nyumbani kwake. Lakini huwezi kuamini kwamba huyo fundi alikuja kupokea simu na bidada akamuomba kwamba inabidi amfate sehemu ambayo huwa anafanyia shughuli zake. Na huwezi kuamini ni kwamba bidada kapewa location na siku ya leo katimba mpaka maskani kwa huyo fundi ambaye ni bingwa, yani ni bingwa wa mashono kinoma na mabasi. Akawa anagonga mlango ili kufungua, kuna mwamba akawa anafungua, mambo vipi, uko mzima? Mshikaji kumwangalia mtoto wa kike, bonge la pisi. Basi mshikaji akamwalika bidada mpaka ndani, na huyu mwamba anakwenda kwa jina la Kane na ni bonge la fundi ambaye anakubarika sana hapa town. Basi bidada akampatia michoro pale na mshikaji akawa anacheki pale, kila kitazama anaona bidada ni fundi kinoma noma, ni bonge la designer, kila kitu umefanya ni wewe. Bidada akawa anakubali kwamba kila kitu kafanya ni yeye. Mshikaji akawa anamkubali kwamba huyu bidada ni bingwa kinoma noma. Unajua watu wengine hawajuagi ni kwamba mtu ambaye ana design na mtu ambaye anashona ni watu wawili tofauti. Basi mshikaji akaenda kuchukua mazagazaga pale, na kilichofuata ni kwamba inabidi aweze kumpima huyu mtoto wa kike, kwani mavazi ambayo inabidi ayaandae inabidi yawe ni mavazi yake mwenyewe ili akiyapeleka kwenye ile kampuni waweze kukubali kiurahisi. Basi mshikaji akawa anampima pima mtoto wa kike, lakini hawa ni jinsia tofauti. Yaani hapa kuna wa kiume alafu kuna wa kike, kuna namna, kuna vitu huwa vinajivutavuta. Basi bana, kila siku bidada akawa anakuja nyumbani kwa mshikaji asubuhi, anarudi usiku kabisa, kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza kitu ambacho ni bora, ambacho kitamfanya kwenye kampuni ambayo anaenda kufanyia kazi waweze kukubali. So kila kitu alikuwa akipambana na mshikaji kuhakikisha kwamba wanatengeneza kitu bora. Na bidada kila siku alikuwa akitengeneza michoro mipya kuhakikisha kwamba anatengeneza jambo la tofauti zaidi ambalo litaifanya ile kampuni iweze kumkubalia yeye kufanya kazi pale. Basi wakawa wanachagua aina ya vitambaa vya kutumia, na mtoto wa kike akawa anasema hicho hapana, tuangalie cha mbele kidogo. Kuangalia kuna kitambaa akawa amekiona pale na bidada akakipitisha. Kiujumla wanajaribu kuweza kushare idea ili mradi waweze kupata kitu kizuri. Basi wakawa wanakula pamoja, kama unavyojua kwamba kazi na dawa, yani unapofanya kazi ni lazima ule, yani ni lazima upate msosi. Huku wanapiga story mbili tatu wawili hawa. Na siku leo bidada alikuwa akimuuliza mshikaji kuhusiana na wazazi wake, lakini mshikaji huwezi kuamini kwamba alikasirika alafu akaondoka.
Nimekosea kumuuliza. Mshikaji alifika chumbani alafu akawa anawaza kweli. Basi bidada akamfuata pale na akawa anamuomba msamaha mshikaji, kwani itakuwa labda kamkela au kauliza swali ambalo lilikuwa nje na kile ambacho kimemleta hapa nyumbani kwa mshikaji. So alikuwa akiomba msamaha, lakini mshikaji kamwambia hakuna shida, kila kitu ni ya pecha lolo, yani kila kitu ni sawa. Na ipo sababu ambayo inamfanya mshikaji hataki kuzungumzia masuala ya wazazi wake, na akamwambia mtoto wa kike kaa hapa, na huwezi kuamini ni kwamba mtoto wa kike akakaa pale na mshikaji akawa anamwambia kwamba kila kitu mimi nadhani kipo sana. Huwezi kuamini ni kwamba akaanza kusogeleana, ilo busu linapigwa linapigwa, ghafla simu ikawa inaita pale ya mshikaji. Naona simu inaita. Mshikaji kuangalia alikuwa ni babake anapiga, lakini mshikaji kaikata. Baadaye akasema ngoja mimi nikuache ongea tu na simu, lakini mshikaji alikuwa hahitaji kabisa kuweza kuongea na hii simu. Huku bidada alikuja kumwambia kila kitu mdogo wake kuhusiana na mwenendo wa kile ambacho anakifanya, kwani muda si mrefu ni kwamba mchongo wake unaenda kukamilika, kwa sababu yule mshikaji ni bonge la fundi, yani professional wa kufa mtu. Na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji na mtoto wa kike, mtoto wa kike akiwa mbali, basi wanautumia muda kwenye simu kuweza kuzungumza pamoja. Kiujumla ni watu ambao wanakubaliana na kuelewana kinoma noma. Kati ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Regina na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kane, yani wanaelewana kinoma noma. Basi bana, wakati mwingine hapa tunamuona mtoto wa kike, na hapa alikuja kuripoti kwa huyu mdingi ni kwamba bado kazi yake ya kuweza kuandaa ile kazi ilikuwa ikiendelea, lakini huwezi kuamini ni kwamba mazungumzo yaliama bana, ni kwamba huyu mdingi huwezi kuamini kwamba alikuwa akimhitaji huyu mtoto wa kike kimapenzi, na mtoto wa kike alikuwa radhi kuweza kufanya jambo lolote. Kikubwa tu maelewano ni kwamba huyu mdingi inabidi kwanza aweze kumpambania aweze kupata kazi kwenye kampuni, na baada ya kila kitu kuwa pecha lolo, basi alikuwa radhi kuweza kufanya naye chochote ambacho anakihitaji kwa sababu tu ya kuweza kusaidia familia yake, kwani ameweza kutafuta kazi kwa muda mrefu sana na ametafuta kazi kinoma noma kwa sasa hivi hajali lolote. Basi bana, wakati mwingine bidada, haya ndo mavazi ambayo alikuwa ameandaa kwa mara ya kwanza kabisa, ndo ambayo mshikaji alikuwa ameyadesign. Basi bidada akawa anacheki pale, wow, kikweli ni mazuri. Na akimwangalia mshikaji mtoto wa kike, ukiachana tu na mavazi, bidada pia ana mwili mzuri, ni bonge la mrembo. Yaani bidada kiukweli, mshikaji anasema tu wewe, mshikaji anajishikia tu minyama. Oh jamani, usije ukaanza kunifikisha mbali hivyo vinu ambavyo unashika mshikaji kamshikilia. Kwani kuna shida gani? Kuna shida kwani? Mshikaji kaanza kumwangalia na mtoto wa kike analegeza. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akaanza kupata juisi ya miwa. Ehe, so juisi ya miwa peke yake. Mshikaji kamvuta kwa hapa, kamshikilia kwa hapa, mwamba kamnjunja. Bas, amenjunjwa. Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike amenjunjwa. Yaani mshikaji hakutaka kumchelewesha. Mwamba kaona bora amjunje mapema, kwa sababu asipomjunja mapema atanjunjwa na wengine. So mshikaji Kane hakumchelewesha hata kidogo, alimkamia kinoma noma, alimpelekea moto wa kufa mtu, na mtoto alikuwa ametulia zake tu kwenye kifua cha mshikaji. Alia mwa, wewe yani ni mapenzi, ni mahaba ya kufa mtu. Na bidada alikuja kumwambia kila kitu mdogo wake. Mdogo wake akabaki anashangaa, ko umeanzisha mahusiano na Kane, si ndio? Yes, ndio hivyo yani hilo ndio jibu, kaanzisha mahusiano na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kane. Basi uboreshaji, ushonaji na udesigner uliendelea. Mtoto wa kike ka design bonge la gauni la kitofauti. Mshikaji kasema, we mtoto, bonge la enka, kila nguo ambayo ukivaa inakaa kubababake. Wala cheki mshikaji ambavyo ni fundi. Hilo lote kalishona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kane. Ndio maana nilikwambia huyu ni bonge la professional, na ukifanya kazi na huyu mshikaji basi uwe na uhakika kwamba kila kitu kiko peche. Nashukuru sana kiukweli, umeniokoa kwenye hili. Ni lazima kwenye kampuni kila kitu watakubali. Na mshikaji akamwambia wala usijali, kila kitu kwangu ni ya peche ya lolo, mimi ndio daktari wa mavazi. Na huwezi kuamini ni kwamba bidada aliweza kupata nafasi ya kazi, aliweza kupata mkataba, na mkataba wake ulikuwa wa mwaka mmoja na miezi 6 wa yeye kuweza kufanya kazi kwenye hii kampuni. So bidada ilikuwa ni furaha sana kwa upande wake, kwa sababu hakuweza kutegemea kwamba haya yote angeweza kutimia. Na mdingi akamhakikishia kwamba nitakupambania mpaka mwisho. Na mdingi kampambania huyu mtoto wa kike kwa sababu kuna kitu anakitaka, kwa sababu yeye ndo anayemwajiri kila mtu ambaye anakuja kufanya kazi kwenye hii kampuni, na sio kwamba atamwajiri tu eti kwa sababu eti anamtaka kimapenzi. No, lazima ahakikishe kwamba huyu bidada ana professional na ana vigezo vyote ambavyo kampuni inahitaji, ili mradi yeye aweze kumsaidia, na pia kipengele ni lazima atoe. So bidada alikuwa happy kinoma noma baada ya kuweza kupata hii nafasi ya kazi ya kuweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6. Ile anaondoka, mdingi akamwita, vipi, si unakumbuka jambo letu? Lakini Nimekuzingatia, inabidi nao nizingatie, wala usijali, nitakupigia kwa wakati mwingine. Alafu bidada akaondoka. Unaondokaje bila kunijibu? Ananijibuje hivyo eti? Sikapata anachokitaka bana. Basi bana, bidada alikuwa kila zake msosi na mshikaji, na ilikuwa ni happy kwa sababu ameweza kupata kazi na ni kwa msaada mkubwa wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kane, kwani huyu mwamba ndo kaweza kumtengenezea yale mavazi na kuweza kumshonea. Yeye amefanya tu kazi ya kuchora na kuweza kudesign. So mshikaji ana mchango mkubwa sana kwenye kazi ya huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Regina. Huwezi kuamini ni kwamba pia mshikaji alikuwa amemwandalia mtoto wa kike bonge la surprise. Huwezi kuamini kwamba mshikaji katoa pete alafu ikala goti pale. Vipi mtoto wa kike, uko tayari kuoana na mimi? Nataka nikufanye kuwa mwanamke wa maisha yangu. Natamani tuzikwe wote, tuishi wote. Uwe mwanamke ambaye utakuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Uko tayari kuoana na mimi baby? Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike hawezi kukataa hata kidogo, kwani hii ndio ndoto ya wanawake wengi sana. Basi mshikaji kamvisha pete alafu then wakakumbatiana. Kwa sasa ni wachumba rasmi, yani hawa ni wachumba. Basi wakapigana mabusu pale. Ilikuwa ni furaha kubwa, huwezi kuamini. Upendo ulikuwa ni humu na humu, na mshikaji alikuwa amemkumbatia mtoto wa kike. Ghafla mlango ukagongwa, bidada taratibu kaenda kufungua pale, na kuna mtu alikuwa akigonga. Huwezi kuamini kwamba bidada kufungua anakutana yule mdingi bosi wake, na kamwangalia juu mpaka chini, alafu then kazama ndina. Bidada akawa anajua mdingi amekuja kufuata nini, mbona amenifuata mpaka kwa mshikaji? Akasimama pale, dadi, nini ambacho umekifanya? Ni babako. Huwezi kuamini kwamba wawili ni baba na mtoto. Bidada ikabidi ajichenge pale, akaona ngoja asinunue ugomvi, na mshikaji akawa amefoka. Si nilikukataza kuja nyumbani kwangu? Nini ambacho kimekuleta? Nini ambacho kimekuleta? Ni kwamba hawa wawili hawaelewani, baba na mtoto wanachukiana kinoma noma. Babake. Bidada akawa amechanganyikiwa kinoma noma, eti wale wawili ni baba na mtoto, na kwa sasa hivi mshikaji ni mchumba wake, na yule mdingi alishawahi kumkubalia kwamba yuko tayari kumpatia kipengele, ijapokuwa hajawahi kufanya naye jambo lolote. Mdingi kamwangalia mshikaji pale, alafu then akawa amejichenga pale bila kusema jambo lolote. Na bidada baada ya kuweza kutoka, huwezi kuamini kwamba kujiuliza mara mbili mbili, ngoja kwanza niende, tutaongea vipi? Unaenda wapi mchumba, kati tulikuwa tumerelax zetu, kuna kitu ambacho inabidi nikiwahi nyumbani, mdogo wangu ananisubiri. Vipi, kuna tatizo? Lakini bidada alikuwa ametoka mkuku mkuku, akawa anajichenga kwa sababu alikuwa akielekea nyumbani, lakini anakimbia kwa sababu ya hichi ambacho amekigundua. Na huwezi kuamini ni kwamba bidada alitimba mpaka kwa mdingi, na alikuwa akimwomba msamaha kwa kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, na mdingi alikuwa akikazia kwamba anawachanganya baba na mtoto. Kweli imefikia hatua anamchanganya yeye pamoja na mwanae. Yaani mdingi alikasirika kinoma noma, alifula vibaya mno. Sikia nikwambie kitu kimoja, utachagua kati ya hivi vitu viwili, utachagua kazi au utamchagua Kane. Kwa hiyo chagua kitu kimoja kati ya hivi viwili, kati ya Kane au kazi. Kama unataka kazi inabidi uachane na Kane, na kama hauhitaji kazi basi endelea na Kane. Bidada akasimama pale, nani na kusisitizia fanya hivyo, toka kwenye ofisi yangu. Huwezi kuamini ni kwamba mdingi alimfukuza huyu bidada kimaso maso, alimtimua kwenye ofisi yake kwa sababu kamwangusha. Yeye anamtaka, alafu then anatembea na mtoto wake, alafu yeye na mtoto wake azivi hata kidogo. Huwezi kuamini ni kwamba mtoto wa kike alichukua jukumu la kuchagua kazi, na huwezi kuamini ni kwamba alimpigia simu mshikaji na kumwambia kwamba tuachane, yani kwa sasa hivi mimi na wewe uchumba wetu umeishia hapa. Yani bidada mpaka analia kwa sababu hahitaji kuwa na mshikaji, kwani familia yake ni ya muhimu kuliko chochote. Hawezi kuitunza familia yake bila kufanya kazi. Mshikaji alijaribu kuweza kumbembeleza mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike alikuwa ni ngumu kumwelewa. So mshikaji alilani, yani alikasirika barabara. Na bidada alikuja mpaka kwa mdingi na kumwambia kila kitu ni ya pecha lolo. Ameamua kuchagua kazi kuliko mshikaji. Kamkataa mshikaji na ameamua kumchagua huyu mdingi, lakini alimuomba kwamba walau mdingi aende akazungumze na mtoto wake waweze kuelewana. Kwani wakati wanabishana pale nyumbani, bidada alisikia kila kitu. Kwa maana hiyo alikuwa akimuomba mdingi kwamba inatakiwa aelewane na mshikaji kila kitu kiwe ya pecha lola, lakini mdingi huo kwake ulikuwa kama mtihani. Na huwezi kuamini ni kwamba alikuja kwa mshikaji kuweza kuyamaliza kati yake pamoja na mtoto wake. Huwezi kuamini ni kwamba kutokuelewana kwa baba na mtoto ni kwa sababu huyu mdingi alimtelekezaga madhake na huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kane. Yani huyu mdingi alimfukuzaga madhake na mshikaji, alafu akabaki yeye pamoja na mshikaji. So mdingi alimkosea sana mshikaji, na mshikaji ile ni jambo ambalo limekuwa likimkasirisha siku zote, kamtenga mbali na mama yake, kwani mama yake anaishi Kenya alafu wao wanaishi Nigeria. So mdingi alikuwa amemkosea sana mshikaji, na mshikaji amekuwa akiwasiliana tu na mama yake kwenye simu.
Ila ana muda mrefu kinoma noma hajamuona mama yake, kwani mdingi amekuwa akimnyima madha yake na mshikaji hata nafasi ya kuweza kuonana na huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Kane, na ndio maana mshikaji amekuwa akimchukia babake kinoma noma. Na huwezi kuamini kwamba siku ya leo mdingi alikuja kumwomba msamaha mshikaji kwa kila kitu ambacho amemfanyia madhake na yeye tangu akiwa mtoto mdogo, na mshikaji akaona si vyema kuweza kushikilia mambo makubwa kiasi hiki kuweza kukaa moyoni mwake. Mshikaji kaamua kumsamehe 7 mara 70 mara 1000 mara milioni mdingi wake, na huwezi kuamini kila kitu kikawa apecha lolo, na baba na mtoto wakaelewana na mambo yote yakawa fresh. Na huwezi kuamini ni kwamba siku ile mtoto wa kike ndo kaja kumaliza kila kitu. Sifanyi hivi kwa sababu eti sijui nakuchukia, sifanyi hivi eti sijui kwa sababu sikupendi. Kiukweli mimi nilikuwa nakupenda, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuendelea na haya mahusiano kwa sababu naipenda sana kazi yangu. Alafu sikujua kwamba wewe na yule mzee ni baba na mtoto. Ningelijua hilo hata mara moja nisinge kupenda. Bidada kavua pete alafu then kaiweka pale, alafu akawa anajichenga. Ni huzuni. Ah! Jamani, jamani, mshikaji anatamani hadi kulia, anatamani kumzuia lakini hawezi. Lakini huwezi kuamini ni kwamba bidada alikuwa ni mtu wa kulia kila siku, yani kila siku alikuwa ni mtu wa kulia. Kiukweli siwezi mdogo wangu, yani nimeshindwa kabisa kumwacha huyu kaka. Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike kashindwa kabisa kuweza kumwacha mshikaji, yani ameshindwa, ni kwamba anampenda kinoma noma, ame fall in love, yani kazama kwenye penzi la mshikaji. Ile ndio tunaita penzi mdumbukio, yani kadumbukia mzima mzima, miguu, mikono, kichwa, tumbo, mpaka malapa, mpaka majombo, kaingia nayo mpaka ndani, amezama kwenye penzi la mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kane. Na alijirudi kwa mshikaji, na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji kamsamehe na akasamehe kila kitu ambacho bidada alikitamka. Na bidada alizungumza kwamba alitamka tu kwa sababu alikuwa elewe ni kipi ambacho anaweza kukiamua kwa wakati huo, ila kwa sasa hivi anamhitaji sana mshikaji kwa sababu ndo mwanaume wa maisha yake. Yani ameamua kabisa kumchagua mshikaji kwamba ndo kila kitu kwenye maisha yake. Na huwezi kuamini ni kwamba hawa wawili mapenzi yalirudi kama mwanzo, na mshikaji kamvalisha pete mtoto wa kike kwa mara nyingine. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji akaja kumuoa mtoto wa kike na wakazaa watoto mchele. Na mtoto wa kwanza huwezi kuamini kwamba wakamuita Genius. Wa Nigeria nao wanalipenda jina langu jamani. Wewe. Kwa wale maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Dropisha comment yako niambie unaitwa nani, tukiwa wapi na maoni yako wewe ni yapi. Usahau kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Na mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba. Wengine wanapenda kuniita The Ghost, au unaweza kuniita Genius One ama Genius Swahili Movies. Ciao.